Mr. Ngadu Bakhresa.
Naam, niambie.
Ndugu yangu bwana, kitu ambacho kimenifanya nikakuita hapa, mi kuna kitu nitaka unisaidie. Kuna dem fulani anakaa mitaa hapa chini hapa, anaitwa nani?
Na ni Agrey wapita huku?
Achana nao mashoga Dar es Salaam bwana. Hapa chini anaitwa kitu kama Manta.
Manta.
Ya Manta. Sasa bwana, mimi yule dem nimetokea kumuelewa. Tokea kumuelewa ni nimempenda kiukweli. Sasa nikasema hapa ngoja nimtafute mzee wa mipango Ngadu. Ndio maana nimekutafuta hapa ndugu yangu, mimi naomba uniwekee mambo sawa pale. Alafu ukiniwekea mambo sawa mwanangu, kuhusu senti senti hivi kidogo, wewe usijali.
Labda nikupe taarifa tu kwamba yani ulivyonipa mipango ni kabla ya yote, mimi ndugu yangu ni Filipo Mipango.
Filipo Mipango.
Ehe. Yaani kijiji kizima kinajua kabisa Ngadu ni koadi mkubwa sana. Labda kama hujui nikupe historia tu. Kuna yule mshikaji anajiita Nenga yule, mimi ndo nilimkoadia kwa Nandi. Mpaka shangazi akaja tukabidi tufanye masuala kugawana ya pesa.
No, kweli?
Ah, ni ukweli. Sasa hapa ili jambo mi naona tulifanyia solution kwa sababu hili jambo kwangu mi ni rahisi.
Na ndio maana nikakutafuta. Wewe mwanangu, fanya kila kitu kinachowezekana. Mimi naomba uniwekee sawa. Yaani kuhusu habari za vijisenti, sio vihela vidogo vidogo, ukiwa na shida wewe ni cheki. Oya kaka Kidaba, mimi na mazingira haya, lakini kila kitu weka sawa kwanza.
Ah, kuhusiana na wewe demu, kwanza kijiji kizima yeye ndo anamata. Umeona? Yeye ndo mzuri. Afu yuko na mshikaji mmoja Mpemba ambaye mume wake ambao wanavuka vuka maji basi wanakuja Dar es Salaam huko kutafuta tafuta maisha, akapotea njia akaja kijijini kwetu basi anatusumbua sumbua. Yaani matunzo ni zero. Na ndugu yangu ukimpata yule binti yani inakuwa haina tofauti na kuuliza vumbi store. Eti wewe vumbi umefuata nini store? Yani kitu inakuwa mtelezo yani.
Nakubali.
Kwa hiyo wewe usijali ndugu yangu kuhusiana na swala hilo. Yaani bosi, hilo swala limeisha tu. Yaani kikubwa usiende nyuma na mkataba. Tena na mimi jambo lako nikishalishughulikia, na mimi nilikuwa na ndoto ya kufika Dar es Salaam huko. Kuna sehemu moja inaitwa Kariakoo, nataka niende nikazunguke zunguke na kuwa nasalimia watu. Hello, hello, mimi ni Ngadu. Hello, hello, mimi ni Ngadu.
Sasa Kariakoo wewe kukupeleka utaibiwa. Labda tuanze kufanya mazoezi Gongo la Mboto, nikutembeze kwanza Gongo la Mboto huko afu ndo nikupeleke Kariakoo. Ila tuseme tu nikutoe hapa kijijini uende Kariakoo, wewe wanakuibia.
Kwani huko Gongo la Mboto si ndo lisikiaga lilipukaga mabomu wa Mbagala? Sasa kwa chini kuna sehemu moja inaitwa Majoe, nasikia kuna ndugu yangu mmoja hivi anaitwa Shabani Ngamange aka Shebibi, anapendaga kuuzaga viatu. Kwa hiyo nilikuwa nataka siku moja nikifika huko niende nikamsalimie.
Basi bwana, ndo hivyo. Weka mipango sawa na nafikiri kila kitu kitaenda poa. Wewe masuala sijui ya namna gani, mimi kila kitu nitakuwa namaliza. Sijui demu nini akitaka vijisenti senti, hela za mafuta nini, mimi kila kitu fresh. Hebu chukua soda hapo duka. Dada!
Kwani unakunywa soda gani?
Sasa wewe si ndo unakunywa unaniuliza mimi tena ndugu yangu.
Ah, unanunulia mimi? Nani dada? Ah, niletee ile soda nyeusi ile tamtamu inayopita kwenye koromeo.
Ndio hivyo shoga yangu. Wanaume ndivyo walivyo. Wakishapataga sehemu nyingine huwaga wanabadilika. Yaani sijui kwa nini.
Ni sawa tu, lakini sikutegemea mume wangu kama angebadilika hivi. Mume wangu siku hizi amekuwa anijali, anisamini. Yote najua ni makosa yangu kwa sababu mimi nimemruhusu. Najutia kwa nini nimemruhusu. Mwanzo nilikuwa naona sahihi kwa sababu alikuwa anataka hivyo. Lakini sasa naanza kujutia. Najisikia vibaya. Mume wangu siku hizi anakuwa analala huko hata arudi nyumbani. Naumia sana. Tena najisikia vibaya kwa sababu aliniahidi hatoniacha, atanisamini, atanijali. Lakini ameshindwa kutimiza ahadi yake. Naumia. Tena naumia sana.
Yaani mwanaume hata usipomruhusu akishapata tu mchepuko huko nje, hususani mwenye hela, lazima nyumbani asahau. Yaani sijui kwa nini, yaani sijui ameumbwaje. Lakini wewe shoga yangu, wewe hata usijali. Fanya hivi, rudi kwenye kibarua chako.
Auze tena mgahawa ili uendelee kufanya kazi, upate hela yako, unafanya mahitaji yako mwenyewe safi, wala haina hata shida. Si umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Ushauri wako nitaufanyia kazi.
Sawa shoga yangu, wewe usijali kuhusu masuala ya msosi leo, hata usihofu. Mimi nimenunua mchele wa kutosha tu, tapika, takula, yeye akirudi sawa, asiporudi sawa, wewe mpotezee.
Haya, mimi nimekuelewa.
Basi sawa shoga yangu, usijali. Hebu tabasamu kidogo.
Ayo Laiza, yatapita, yana mwisho. Ipo siku utayasahau. Labda kula ugali na mlenda. Labda nikusalimie tu leo, nikusalimie Kiingereza. Good night, kwa sababu jua lenyewe linachoma sana. Leo nimekuja kivingine, ni kama woman business. Sijui umenielewa? Yaani nimekuja kimchongo. Mapenzi yangu yake pembeni, mimi Ngadu sasa hivi nimesema sipendi mapenzi basi.
Sawa. Leo unajipia gani mwanaume usiokatalika wewe?
Yaani katika maisha yangu mimi sijawahi kukatalika. Ila ni chuki binafsi tu zinafanya mimi nakatalika. Labda nikwambie tu ukweli. Yule mume wako shombe shombe yule anakusaliti, anatembea na mwanamke mmoja hivi alikuja hapa kijijini mwenye hela zake. Ana mirasta mirasta na yeye. Kwa nini usiwe kama Simba na Yanga ukapindua meza na wewe ukatoka na yule kidaba? Mambo atakuwa bulbul. Eh? Pindua meza, yule kidaba anakupenda, ndo mume wake na yule mwanamke anayotembea na mume wako. Labda nikupe siri nyingine tu, mapenzi sasa hivi mapenzi yanaumiza. Na hamna kitu kibaya kama kuchukuliwa mume wako, kuchukuliwa mpenzi wako. Wewe unaumia, lakini wewe huumia au mpaka uwekwe.
Ni sawa. Najua kuwa mume wangu ananisaliti, ila mimi siwezi kumsaliti.
Ngoja kwanza nidengeshe. Imekaa sawa. Unaweza ukaendelea kuongea.
Sawa. Kama kumsaliti mimi siwezi kumsaliti. Hata usemeje, hata useme kitu gani. Makosa anafanya yeye. Mimi siwezi kumlipizia kisasi mume wangu.
Yaani nimekuja kugundua bado ni mwanamke wa bushi. Jiongeze. Mwanaume kaja ana hela. Atakunulia vitu vizuri, atakunulia mpaka kipini cha puani ukatoboe pua. Na uwe kama wale mademu masista du ambao wameua baba zao, wanajifanya baba zao ni filter. Yaani ukiwaangalia maisha halisi wabaya, lakini ukiwakuta kwenye mitandao ya kijamii unasema kweli umekamata piskali.
Ni sawa tu. Mimi sina shida na hela zake hata kidogo. Mimi hivyo vitu vyote mimi sivihitaji.
Je, kama wanajivunia uongozi?
Ni sawa tu.
Unajua katika maisha mimi ninavyokuangalia, unajua hata ndani kwako maisha halisi inaonekana huna hata dawa mswaki. Maana tunavyoongea tu nasikia noise pollution. Jiongeze basi, yule atakununulia hata dawa za mswaki, utakuwa unapiga mswaki. Mume wako yule yani haeleweki eleweki, mara anakuambia tie Zanzibar anaenda anapanda gari. Sijui sasa mimi sielewelewi yani.
Haya bwana. Haya ni mapito, mimi najua kwangu ataisha.
Yatapita wapi? Hiyo si nyimbo ya Diamond Platnumz na Zuchu ndio kwa nakuimbia sasa hivi hapa.
Ni sawa. Wewe zidi tu kuongea porojo zako. Ila kwangu hata uongee kitu gani, siwezi kukubalia hata siku moja.
Na mimi ngonjera nitaziacha, nitakuwa napiga drums kwenye msondo ngoma.
Bendi ya Taifa.
Afu we vipi leo mbona umevaa nguo nyekundu? Au ya kwanza kuvaliwa mwisho kuvuliwa nao nyekundu, au Simba wanacheza? Sema kama Simba wanachecha.
Sarungi, huyu unayemwona hapa ni mume wangu. Mume wangu, huyu ndio yule kijana ambaye nilikwambia juzi kwenye simu kuwa anatusimamia mashamba yetu na kaniaminisha, na kweli ni mwaminifu mpaka sasa hivi tunavyoongea, takriban mashamba 6 yote tayari yameshapandwa.
Naam. Oh. Karibu sana Sarungi.
Asante bwana, nimekaribia.
Kama alivyokuambia hapo awali, mi ndo mume wake, lakini tunaishi huko Dar es Salaam, ila niliona nimtangulize huku kwa ajili ya kuja kuandaa mashamba kama unavyoona, masuala ya kulimalima pamoja na kupanda, lakini tunataka tuwekeze miradi mingi sana hapa kijijini. Tunataka tutengeneze mashine na vitu vidogo vidogo ili kuweza kutusaidia. Nashukuru sana kwa kuwa unamsaidia, unampa company. Mke wangu.
Yes baby.
Huyu kama namfananisha hivi, unajua duniani wawili wawili eh? Huyu kama yule msanii wa Zanzibar yule nani, Berry White. Una ndugu naye?
Hapana bwana, yaani japokuwa binadamu wawili wawili, lakini sijafanana naye yule jamaa.
I say. Kweli imefanana sana.
Tabitha, kwa nini hukuniambia ukweli? Wewe umeniambia kwamba upo single, alafu sasa hivi unanitambulisha kwamba una mumeo. Huoni kama umenikosea sana?
Sarungi, ukweli ushaujua, nini kilichoharibika?
Kwa hiyo wewe hauoni kilichoharibika hapo, si ndio? Hauoni kama mimi nahatarisha maisha yangu? Wewe ulikuwa uniambie tu ukweli kwamba una mumeo.
Naomba nisikilize. Umenielewa? Atakufanya nini? Eh? Hawezi kukufanya chochote. Kwanza yule sio mkaaji hapa. Umenielewa? Alafu sijaona kitu kibaya kilichotokea. Nitakulisha, nitakuvesha na huduma yako utapata kama kawaida. Na huyu mwanaume sio mkaaji. Shida iko wapi?
Kwa hiyo unaona hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo mimi navihitaji, si ndio? Kwa hiyo haujali haya maisha yangu. Nisikilize nikwambie. Haya maisha. Alafu mimi nina familia na nitegemea. Sitaki kuja kuhatarisha maisha yangu kwa vitu vya kijinga. Kama michezo yenyewe ndio hiyo, mimi naomba tuachane.
Aha. Sarungi, kuachana kwangu mimi na wewe, jipange ufikirie. Sawa? Umenielewa?
Nisikilize nikwambie. Kama ndio hivyo, mimi naomba kile ambacho umeniahidi nitimizie. Alafu kisha kunitimizia, mimi nifanye maisha yangu.
Pole sana Sarungi. Pole sana. Nitakutimizia, lakini kuachana na wewe ni never. Umenielewa? Umenielewa? Umeshaingia kwenye mikono yangu. Kutoka jipange. Unaenda wapi? Wewe.